Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tashau qadir. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Watlu alayhim naba'a Nuhin idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri biayati llahi fa'ala llahi tawakkalt faajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaykum ghumma thumma qdu ilayya wa la tunzirun fa in tawallaw fama sa'altukum min ajrin in ajriya illa ala Allah wa umirtu an akuna minal muslimin. Tunaondokea kwenye aya ya 71 leo katika suratu Yunus. Allah anatuzungumzia kisa cha Nabii Nuhu alayhi salam. 71. Watlu alaihim nabaa Nuhi, watlu alaihim nabaa Nuhi, anaambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam awasomee umma wake habari ya Nuhu alayhi salam. Idh qala liqaumihi, Nuhu alipoambia watu wake, kaumu yake, ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri biayati llahi, enyi watu wangu, ikiwa limekuwa ni tatizo kubwa kwenu kazi yangu ya kuwakumbusha ujumbe wa Mola wenu na kuwasomea aya zake, na kama jambo hili hamuwezi kulistahamilia kwa ukubwa wake, na mimi siwezi kuliwacha. Fa ala Allahi tawakkaltu, kwa hivyo mimi chuki yenu kwenye kazi yangu ninamtegemea Allah. Faajmi'u amrakum, imarisheni nguvu zenu dhidi yangu, nipangieni mnalotaka kunipangia. Washurakaakum, nyinyi na hao waungu wenu munaowafanya wanaushirika na Allah, nyinyi na miungu yenu kaeni upande mmoja dhidi yangu. Thumma la yakun amrukum alaikum ghumma, halafu wala msijifiche, msiniogope, fanyeni jambo lenu wazi wazi hadharani, nyinyi na miungu yenu. Thumma qudhu ilayya, halafu amueni mtakavyoamua kunifanyia. Mie nipo, niko mwenyewe tu, mie simple, mimi na Mola wangu. Wala tunziruni, wala msinipe muda, msinicheleweshee maamuzi mtakayotaka kunifanyia.
Kama nimewakwaza, dawa yangu kwenu nyinyi ni tatizo na imekuwa ni jambo kubwa msiloweza kulistahimilia, basi fanyeni maamuzi, maana na mie kuacha siwezi, mimi nitaendelea na nyinyi mnachukia. Kwa hiyo hebu fanyeni maamuzi dhidi yangu. Fa in tawallau, Allah anamwambia mtume wake Nuh, waambie hivyo watu wako, ikiwa bado wataendelea kudharau, wakipuuza ujumbe huo utakaowafikishia, fama sa'altukum min ajrin, waambie mimi sijakutakeni jambo kubwa, kuwalingania nyinyi mumuamini Mola wenu aliyewaumba si jambo ambalo mie ninataka ujira, sijasema munilipe. Kukubaliana na dini ya Mola wenu hakutaki kiingilio. Sasa ugumu uko wapi? Ugumu uko wapi kwa kiumbe kujua mimi nimeumbwa, alafu akamfahamu muumba wake na akaamiliana naye kwa ibada? Sasa kama hili mmeshindwa kulistahimilia, fanyeni mnachotaka kufanya dhidi yangu. Mimi sijawataka ujira, kama labda kwa sababu ya gharama ndo mnashindwa, kiingilio kimekuwa kikubwa, sijataka ujira. Ina ajriya illa ala Allah, mimi ujira wa kazi yangu hii sitoupata pengine isipokuwa kwa Allah aliyenituma. Aliyenituma kazi ndiye atakayenilipa ujira wa kazi yake niliyoifanya. Wa umirtu an akuna minal muslimin, na mimi nimeamrishwa niwe ni miongoni mwa walionyenyekea kwa Mola wao. Kwa hiyo hicho ninachokuamrisheni nyinyi mfanye, mimi nataka nikishikilie kwanza, nimwabudu Mola wangu bila ya kumshirikisha, alafu na nyinyi niwasimamie kwenye hilo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Lamma dhakara ta'ala dalaila dallati ala wahdaniyati, huko nyuma tulikotoka, aya tulizopitia, Allah alikuwa anaainisha dalili zinazoonyesha kuwa yeye ni mmoja peke yake, ameumiliki ulimwengu huu, mbingu zake na ardhi zake, kwa hoja na dalili kasema hayo. Wa dhakara ma jara baina rasuli sallallahu alayhi wasallama, na aya tulizozisoma Allah ametaja yaliyojiri baina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wa kufaru Makka, na jamaa zake makafiri wa Makka. Dhakara huna, baada ya dalili za kwamba Allah ni mmoja mwenye nguvu duniani, mbinguni na ardhini, na vitimbi vilivyopita baina ya mtume na watu wake wa Maka waliompinga. Dhakara huna, kwenye aya hizi tunazoondokea nazo leo, Allah anataja baadha qasasil anbiyai, baadhi ya visa au historia za mitume. Kataja historia za maisha ya baadhi ya mitume aliyowatuma. Tasliyatan lirasuli sallallahu alayhi wasallam. Hivi visa vya mitume waliokuja huko nyuma kabla ya Mtume Muhammad, alikuwa anasomewa apate kitu cha kujiliwaza, aone hii kazi, huu ndio usumbufu wake, haujampata yeye peke yake, na wenziwe wote waliotumwa walipita mkondo huo huo. Kwa hiyo asijisikie mnyonge, yeye ajue tu nimepewa kazi, lakini sio nyepesi, ni kazi inayohitaji ukomavu, uvumilivu. Liyataasa bihim, anasomewa hivi visa vya wenziwe waliopewa kazi hii kabla yake, ili apate kuwaiga, akopie wenzangu walipitaje na mimi nipiteje, yaliwakuta nini na walichukua hatua gani. Fayahunu alaihi, ili liwe ni jepesi kwake, asilione ni zito jukumu alilopewa, liwe ni jepesi kwake. Ma yalqahu minashadaidi, kila litakalomkuta katika shida, walmakarihi, na mambo yasiyopendeza. Wenzake wote waliotumwa kazi hii yaliyokuta mambo ya makruh na mambo ya usumbufu yenye shida kubwa kwao. Kwa Kwa hiyo ajisikie kwamba hili jukumu sio la mchezo, wenzangu walivumilia mpaka wakamaliza vizuri, na mimi napaswa nivumilie nimalize majukumu yangu vizuri. Waqad dhakara taala, na kwa hakika anataja Allah mtukufu huna kwenye aya hizi thalatha qasasin, visa vitatu, kuanzia hiki cha Nuhu na viwili vinafuata baada yake. Cha kwanza qissatu Nuhin alayhi salam ma qaumihi, ni kisa cha Nabii Nuhu alayhi salam na yaliyojiri baina yake na watu wake. Thaniyan, kisa cha pili qissata Musa wa Harun, ni kisa cha Nabii Musa na ndugu yake Harun. Ma taghiyati Firaun, Firauni, Musa na Haruni walipambana na mambo mengi kwenye ufalme au utawala wa Firauni. Thalithan, kisa cha tatu qissatu Yunus ma qaumihi, wametajwa kisa cha mtume Yunus na watu wake. Wa fi kulli qissatin ibaratun liman i'tabara, na kwenye kila kisa kimoja kuna mazingatio ya kutosha kwa yule mwenye akili iliyotulia inayozingatia mambo. Kila kisa kina mafunzo muhimu, kina mazingatio mengi kwa mwenye akili ya kuzingatia. Wa dhikra, na pia kwenye kila kisa panapatikana mawaidha ya kutosha liman tadabbara, kwa mtu anayezingatia. Kwa hiyo tunaanza kwenye aya hii ya 71, kisa cha Nabii Nuh alayhi salam. Watlu alaihim nabaa Nuhi, ewe Muhammad, wasomee watu wako habari ya Nuh. Nabii Nuh anaitwa Abul Bashari Thani, ni baba wa pili wa wanadamu baada ya Adamu alayhi salam. Wakati huu wa Nuh, Allah aliiflash hii dunia, akaangamiza kila kiumbe kilichopo juu yake kwa maji, wakabakia binadamu na wanyama na viumbe wengine waliokuwemo kwenye safina. Ile safina ilikuwa imechukua mbegu za viumbe hai ambao baada ya Allah kuteketeza kila kitu, vitakavyozaliwa vitatokana na kile kilichomo kwenye safina. Kwa hiyo Adam anaitwa Abul Bashari na Nuhu anaitwa Abul Bashari Thani, kwamba wakati huu baada ya Allah kuangamiza kila kitu kilichokuweko huko mwanzo, ulimwengu ulipambika kwa vile vilivyokuwemo kwenye safina pamoja na Nuhu. Ndio maana sisi kwenye sura ya 17 watu tuliopolewa ulimwenguni tunaitwa dhurriyata man hamalna ma'a Nuh. Hii ni kizazi cha wale watu tuliowabeba pamoja na Nuhu kwenye safina. Vilivyopo leo vyote vinatokana na vile tulivyovibeba kwenye safina pamoja na Nuhu. Kwa hiyo tunasomewa kisa cha mtume huyu Sheikhul Anbiyai, mzee wa mitume, waliokuja wote huku baadaye wanatokana na Nuh Abul Bashari Thani. Idh qala liqaumihi, kumbusha kwa watu wako Muhammad habari ya Nuhu pale alipowaambia watu wake kabla hawajaangamizwa, ya qaumi, enyi watu wangu, in kana kabura alaikum maqami, ikiwa mimi kuwa pamoja nanyi katika ardhi hii, yani kabura alaikum maqami, mimi kuwa hai nikiwa naishi na nyinyi, mnaona ni jambo kubwa sana, yani mimi ni tatizo sana kwenu, hamnitaki, hamnikubali, yani hampendi hasa mimi kuniona niko mbele yenu naishi na nyinyi. Ndio hiyo makami, kuishi kwangu na nyinyi, kabura alaikum, limekuwa ni jambo kubwa kwenu. Shekhe hapa anatupa kidogo faida ya lugha. Kabura, neno kabura ni neno linalo herufi tatu, kafu, be na re. Qala alwahidiyu, Wahidi amesema Kabira, hiyo be ikitiwa kisra, be ikitiwa kisra ikasomeka kabira, madhi yake, mudhari yake inakuwa yakbaru, inabeba be fatha. Kabira yakbaru kibara. Hii inasema fi sinni, ikija kwenye mfumo huo au muundo huo inazungumza umri. Kabira yani keshakuwa mtu mzima mkubwa wa umri. Lakini hapa mjengeko wa neno la herufi hizo hizo, kafu ina fatha, be ina dhumma, kabura, mudhari yake inakuwa yakburu. Kabura yakburu inatokana na masdari, neno kubwa, neno la awali alkibaru. Kabura yakburu, maana yake hii inakuja kubra, au kama ilivyo kwenye suratu Nuh, kubara. Kabura yakburu kubra, hii inajengeka kwa muundo huo ikiwa na maana ya ukubwa wa jambo, sio wa size, yani hili jambo limekuwa kubwa kwenu, sio wa umri, yani nyinyi hili jambo kwenu nyinyi imekuwa halivumiliki, kubwa mno. Kabura yakburu kubra au kubaratun idha azuma, jambo linapoonekana azim, kubwa sana, hili kwetu halivumiliki, limefikia hatua mbaya. Ndio hicho kilichozungumzwa hapa. Nabii Nuhu aliwaambia watu wake wakati fulani, ya qaumi, enyi watu wangu, in kana kabura alaikum maqami, ikiwa mimi kuishi mbele yenu pamoja na nyinyi limekuwa kwenu ni jambo kubwa, watadhkiri, na jengine pamoja na kuwepo kwangu sikai kimya, ni jambo kubwa kwenu nyinyi kuwakumbusha na wahubiria, biayati llahi, kwa kutumia aya za Allah. Yani aya sio maneno yangu, ninawakumbusha mambo kwa aya za Allah. Mola wenu aliyewaumba hataki hivi, anataka hivi. Sasa hili ndo tatizo kubwa baina yangu na nyinyi, chuki yenu yote ni kwa sababu hiyo. Sasa hili jambo kama kwenu kubwa, mnatamani niliwache, siliwachi, na nikiliwacha inakuwa tatizo ni langu mimi, na mimi siliwezi tatizo hilo, na nyinyi kuvumilia hamuwezi. Sasa basi fanyeni maamuzi yaishe, yani kaeni mupange tumfanye nini huyu, alafu mfanye mtekeleze mpango wenu. Lakini chochote mtakachofikiria, mtakachopanga na mtakachoamua, fa ala Allahi tawakkaltu, mimi ninamtegemea Allah, ndo aliyenipa jukumu hili, ndiye aliyenituma kazi hii. Kuifanya tofauti siwezi, itakuwa nimekosea, adhabu itakuja kwangu. Na kuiwacha hii kazi ni muhali, haiwezekani, pia itakuwa ni kosa langu. Sasa mimi sitofanya hilo kosa. Na ikiwa mimi nikikataa kufanya kosa kwa Mola wangu ninawakwaza nyinyi, amueni, fanyeni kitu. Faajmiu amrakum, kaeni vikao nyinyi na wataalamu wenu na miungu yenu, mupange kwa pamoja. Faajmiu, nikusanyieni baada ya mipango yenu ya pamoja. Amrakum, mutakalotaka kunikusanyia, nipangieni mtakalotaka kunipangia. Washurakaakum, nyinyi na miungu yenu.
ambayo munaishirikisha na Allah. Mambo yenu hayo mnayoabudia mmeyafanya kama miungu. Sasa nyinyi na hiyo miungu yenu shaurianeni, pangeni pamoja, munipangie la kunipangia. Thumma la yakun amrukum alaikum ghumma, wala msifanye kwa kificho, siri siri, kama mnayeniogopa. Fanyeni tu wazi wazi, nyie mko wengi na mna nguvu. Mimi upande wangu niko mmoja peke yangu na Mola wangu tu. Thumma qudu ilayya, alafu nihukumieni mnalotaka kunihukumia, fanyeni maamuzi dhidi yangu. Wala tunziruni, wala msinipe muda. Kama mnaweza kufanya leo, fanyeni leo maamuzi. La ni jambo la kesho, kesho fanyeni maamuzi, msisubiri mukazidi kujitesa. Yani maana yake watlu alaihim nabaa Nuhi, Allah anamwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, iqra ya Muhammad, soma ewe Muhammad. Hizi ni aya tumekushushia, zisome, uwasomee watu wako. Iqra ya Muhammadun ala almushrikina, ewe Muhammad, wasomee aya hizi watu wako wenye kumshirikisha Mungu. Na wao pia sio wa kwanza kufanya kosa hili, wasomee. Kuna wenzao walishaanza huko nyuma kufanya kosa hili, na kipi kiliwakuta? Iqra ya Muhammadun, soma ewe Muhammad, ala almushrikina, uwasomee hawa jamaa zako washirikina, min ahli Makka, katika watu wa Maka, khabara akhika Nuhin, wasomee habari za kaka yako katika dhamana kama hii ya utume Nuhu alayhi salam, ma qaumihi almukadhibin. Nini kilichotokea baina ya Nuhu na watu wake waliomkadhibisha, waliompinga, kitu ambacho ndicho kinachotokea baina yako na watu wako wanaokukadhibisha. Hawataarifu kwamba hili jambo nyinyi sio wa kwanza, nyinyi sio waanzilishi, lilishafanywa na watu wengi na umma nyingi kabla yenu, na yaliyowatokezea ni haya na haya na haya. Sasa kama na nyinyi mko sawa, mnayaweza, fanyeni kama walivyofanya, musubiri na nyinyi yawafike kama yalivyowafika wenzenu. Ndo hikma yake, inakwenda kote kote. Yeye mtume achukue kigezo hichi kwa ndugu yake aliyepewa dhamana kama hiyo, mtume kama yeye, kwamba alikutwa na ya kumkuta katika mambo ya usumbufu na tabu, ajue hili jambo lina ugumu wake, sio jepesi. Hata kama umetumwa na Mungu na wote hawa ni viumbe wa Mungu, lakini kuna ugumu kidogo. Na upande wa pili, hao vigogo nao wanaong'ang'ania misimamo yao ya kuenzi miungu yao wanataarifiwa kwamba nyinyi sio wabunifu wa kwanza wa kufanya kosa hili. Walikuwepo watu kabla yenu wana nguvu kuliko nyinyi, wengi kuliko nyinyi, walikuwa vizuri kuliko nyinyi, lakini hatimaye nao yaliwakuta ya kuwakuta kwa kosa kama mnalolifanya nyinyi. Idh qala liqaumihi, wakumbushe watu wako habari ya Nuhu aliposema kuwaambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, in kana kabura alaikum, ikiwa hili jambo ndo limekuwa kubwa sana kwenu. Yani hina qala liqaumihi aljahidin almuanidin, Muhammad, wakumbushe watu wako habari ya Nuhu pale aliposimama kuwaambia watu wake wanaopingana naye, watu wake waliomkufuru, wenye kufanya inda katika kufru. Aliwaambia, ya qaumi, enyi watu wangu, in kana azuma washuqa au washaqa alaikum, ikiwa ndo limekuwa hili jambo ninalolifanya kubwa na linawasumbua, lina mashaka kwenu, mmeshindwa kulivumilia. Jambo gani? Makami wa tadhkiri biayati llah, Kwenu nyinyi imekuwa ni tatizo mimi kuwa hai mbele yenu, mnatamani nife hata sasa hivi. Makami mimi kuwa na ikama, kuishi kwenye nchi yenu hii, watadhkiri biayati llahi, na nikawa situlii sinyamazi, ninawakumbusha mambo muhimu kwa aya za Allah. Kama hili kwenu limekuwa jambo kubwa, yani kabura alaikum, limekuwa ni kubwa kwenu. Tulu makami wa lubthi fikum, mnaniona kama ninachelewa kufa, muda umekuwa mrefu, niko nanyi, naishi na nyinyi, nimekaa na nyinyi, na hili jambo hamlitaki hata kuliona, mnatamani nife sasa hivi. Halafu kuwa kwangu hai na nikaishi na nyinyi, tatizo jingine ni kwamba watakhwifi iyakum biayati rabbikum, kosa linalowaudhi mimi kuwa kwenu ni kule kukuhofisheni, ninakukumbusheni mambo ambayo yatakuwa kwenu ni tatizo baadaye, na ninakukumbusheni kwa kutumia maneno yanayotokana na Mola wenu, aya za Mola wenu, sio maneno yangu binafsi. Lakini pamoja na kwamba ninakwambieni maneno yanayotoka kwa Mola wenu, nyinyi mnachukulia hili ni tatizo, ni nuksi, mkosi, balaa. Hampendi kuona mimi niko na ninafanya hivyo. Waazamtum ala katli wa tardi, mumeazimia mengi kunifanyia, likiwemo la kuniua au kunifukuza kwenye mji wenu, kwenye nchi yenu. Sema ikiwezekana huyu bwana hapa atoke, anasumbua, au ikiwezekana tukimpatia fursa tumuue, kwa sababu hakomi, yale tunamwambia hatuyataki, yeye anafanya tu. Sasa kafikisha ujumbe huo kama alivyoambiwa, kama mimi kwenu ndo nimekuwa tatizo, nimeshakaa na nyinyi kwa muda mrefu, tena kwa maudhi ninawasumbua. Fa ala Allahi tawakkaltu, nyinyi kerekeni, kasirikeni, lakini mimi ninamtegemea wenu ninyi, mimi nina wangu mmoja peke yake, namtegemea yeye. Wabihi wathaqtu fala ubali bikum, nina imani kubwa katika utegemezi wangu kwake Mola wangu, kwa hiyo sibali lolote mtakalonifanyia, sina wasiwasi, si hofu chochote katika yale mtakayopanga kunifanyia, namtegemea Mola wangu. Faajmiu amrakum wa shurakaakum, sasa nyinyi kusanyikeni, undeni nguvu yenu nyinyi na miungu yenu. Faazimu amrakum, yani fanyeni kwa uhakika, kuweni serious katika kufanya jambo lenu hili dhidi yangu. Wadu shurakaakum, na iombeni miungu yenu ibariki fikra zenu na njama zenu. Wadabiru ma tudabbiruna limakidati, pangeni lolote mtakaloweza kulipanga la kunifanyia mimi njama, hila, munitokomeze. Ruksa, fanyeni tu. Thumma la yakun amrukum alaikum ghumma, alafu msifanye kwa kificho, kwa woga jambo lenu. Nyinyi mko wengi na mna nguvu, mna mamlaka, amueni tu. La yakun amrukum fi sha'ni mastura, jambo lenu mtakalotaka kunipangia mimi lisiwe la kificho kificho kama mnaniogopa. Nyinyi kaeni kwenye mabaraza yenu huko ya maamuzi, mutoe tu maagizo, fanyeni hivi, mtekeleze, msijifiche fiche. Bal makshufan mashhura, fanyeni kitu kilichokuwa wazi na kinachoonekanwa, kinachojulikanwa.
Mnajifichia fichia nini? Munamuogopa nani? Miungu yenu munayo, nguvu ya dola munayo, idadi ya watendaji kubwa kwenu, mimi niko mwenyewe peke yangu. Fanyeni bila ya woga. Thumma qdu ilayya wala tunzirun, alafu hicho mtakachokipanga nyinyi na miungu yenu tekelezeni kwangu, nifanyieni, wala msinipe muda. Nasema tunamsubiria miaka kadhaa au miezi kadhaa, msinipe muda, hukumuni haraka haraka, tuone mkeshanitokomeza mimi nini kitakachofuata baadaye. Yani maana yake thumma qudhu ilayya wala tundhirun, ai maana yake anfidhu ma tudabbirunahu, tekelezeni hicho mtakachokipanga, fi amri, katika jambo la kunishughulikia mimi, msiogope. Wala tuakhiruni sa'atan wahidatan, msinicheleweshe hata saa moja. Mkiamua kufanya leo, fanyeni leo, kesho mapema fanyeni kesho mapema, msinicheleweshe, kwa sababu mimi kwenu nimeshakuwa kituko, mimi kwenu nimeshakuwa tatizo. Sasa ondosheni tu hilo tatizo kwa namna yote mtakavyotaka. Qala Abu Suudi, amesema mwanawachuoni Abu Suudi, wa innama khatabahum bidhalika, Nabii Nuhu alizungumza na watu wake kwa utaratibu huo, izharan liadami almubala, anadhihirisha kwamba yeye hajali habali lolote, chochote watakachoamua wafanye tu, yeye yupo anawasubiri. Wathiqatan billahi, na kasema hivyo hadharani kwa sababu anamwamini mno Allah mola wake, ndiye aliyemtuma, ndiye anayemlinda. Wa biwadihi min ismatihi wa kalaatihi, halafu kilichomfanya awe na confidence, alikuwa anaamini ahadi alizoahidiwa na Allah kwamba yeye yuko chini ya ulinzi, afanye alichotumwa na hawatoweza kumfanya chochote. Kwa hiyo alikuwa anategemea hayo, kama alivyokuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema nusirtu minar ru'bi masirata shahri. Mtume alikuwa anafanya mambo watu wengine wanamuonea yeye huruma, lakini anasema hapa niachieni, nafanya, haogopi chochote, na anasema mimi nimesalimishwa na oga. Ulipooga na ninapokuwepo mimi ni masafa ya kutembea mwezi mzima kwa mnyama anayekimbia sana, kwa sababu kila anachoambiwa na Mola wake ana uhakika nacho kwa 100%. Akiambiwa wewe utafanya kazi hii mpaka itimie, lazima ninalotaka mie liwe juu, haya wanayoyapanga hawa yawe chini. Ana hakika hili alilopanga Allah ndo lenyewe litakalokuwa. Hawa watajitutumua, walizime, walizuie, walivize, haiwezekani. Kwa hiyo Nabii Nuhu alikuwa anazungumza with full confidence, na mitume wote walikuwa hivyo, na ndio maana yeye mtume huwa anasomewa visa vya wenzake, anajifunza mambo humo yanamjengea uwezo zaidi. Fa in tawallaitum, nimeshakwambieni mfanye mnavyofanya. Fa in tawallaitum, kama pamoja na haya niliyokwambieni bado mtaendelea kufanya mnavyofanya, bado mtapuuza, hamtoaidhika wala hamuogopi. Fama saaltukum min ajri, cha ajabu mimi ninakutakieni mumwabudie Mola wenu aliyewaumba akawaweka kwenye dunia hii, na nyinyi kukubali dini ya kumwabudu Mola wenu, sija kuombeni ujira, hamna kiingilio. Dini nyingine unapotaka kuingia kuna kiingilio, kama unajiunga na klabu fulani hivi au chama fulani hivi, kuna kiingilio na unatoa kwa lazima sadaka kubwa kubwa. Kwenye Uislamu hiyo sadaka ni hiari ya mtu, kaambiwa atoe kwa ridhaa ya roho yake, kwa kutaraji thawabu kwa Mola wake. Lakini nyingine, dini nyingine ni lazima, ukitaka usitake utatoa sadaka, tena kiwango kikubwa, kidogo hakikubaliki. Sasa cha ajabu, dini hii inayokubaliana na maumbile ya binadamu, maelezo yake yako wazi, yanaeleweka na kila mtu mwenye levo yoyote ya elimu, haina gharama, lakini bado watu wanaichukia, hawaipendi, wanaikataa. Dini nyingine, mila nyingine, mambo mengine yana gharama, lakini watu wanakwenda. Fa in tawallaitum, ujumbe nimeshawafikishia, fanyeni bila ya kificho, pangeni dhidi yangu, alafu fanyeni maamuzi, wala msinivumilie, fanyeni haraka sana. Fa in tawallaitum, kama mtaendelea tu kupuuza ujumbe niliowafikishia, fama saaltukum min ajrin, cha ajabu mimi sijakuombeni kiingilio cha kuingilia kwenye dini. Ugumu uko wapi? Mnashindwa nini? Fa in aradtum, kama mtakataa kuelewa ujumbe niliowafikishia, fa in aradtum an nushati, mkipuuza nasaha zangu ninazowanasihi, watadhkiri, na ukumbusho ninaowakumbusha, bado mkaendelea kupuuza, falaisa lianni talabtu minkum ajra, hamtokataa mawaidha yangu kwa sababu ya ugumu wa gharama, kwamba nimekuombeni ujira. Sijakuombeni chochote, bure nawalingania mumwamini Mola wenu. Mukikataa na saa hizi, hakuna dharura yoyote inayokubalika kwamba labda niliwaomba kiingilio. Ma talabtu thawaban falaisa lianni talabtu minkum ajra, mimi si kwa sababu nilikutakeni ujira kwa kuzingatia ukubwa wa gharama ndo mkashindwa mkanigomea, hata tamtaniu, mpaka mkajizuia kukubali ujumbe. Bal lishakawatikum wa dhalalikum, munakataa kwa sababu ya uovu wenu uliopitiliza na upotovu, hamna maarifa ya kutambua haki. In ajriya illa ala Allah, mimi mahala nitakapopata ujira wa kazi yangu, siwadai nyinyi mchangie chochote. Mahala nitakapopata ujira kwa kazi yangu si penginepo ila kwa yule aliyenituma kazi, Allah ndo atanilipa. Ma atlubu thawaban au ajran au jazaan, mimi sijatafuta thawabu, sijatafuta ujira, sijatafuta malipo, ala tablighi risalati, kwa kazi yangu ya kufikisha ujumbe niliyopewa, illa min Allahi wahda, isipokuwa malipo yangu yatatokana kwa Allah peke yake, ndiye aliyenituma na ndiye atakayenilipa. Wama nasahtukum, na sijakupeni hizi nasaha, sijakufikishieni haya mawaidha, illa liwajhi llahi, isipokuwa ninapofanya hivyo huwa ninataka radhi ya Mungu, sijataka pesa. Sijakwambieni ninayokwambieni kwamba muchange munilipe. Nafanya haya kwa kutaka radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, la ligharadin min aghradi dunya, sijafanya kazi ya dini kwa sababu ya manufaa yoyote miongoni mwa manufaa ya kidunia. Hamjanisikiapo nikakuchangisheni kitu. Wa umirtu an akuna minal muslimin, na mimi nimeamrishwa niwe ni miongoni mwa waliojisalimisha kwa Mola wao. Hili ninalowataka nyinyi mufanye, mimi ndo nishalifanya mwanzo. Mimi najua ni kiumbe na ninamjua muumba wangu na nina mahusiano naye kwa ibada. Nataka na nyinyi mjijue kuwa ni viumbe, mumjue na muumba wenu na muwe na mahusiano naye kwa ibada. Ni hilo tu, bure, free of charge. Wa umirtu an akuna minal muslimin, ai maana yake umirtu, nimeamrishwa, an akuna, niwe, minal muwahidina lillahi taala, na mimi nimetakiwa niwe ni katika watu wanaompwekesha Allah, watakaomwabudu peke yake bila ya kumshirikisha na chengine chochote au mwingine yoyote. Fakadhabuhu, lakini watu wake Nuhu walimkadhibisha pamoja na maneno yake yaliyonyooka, hawakumwamini. Fakadhabuhu, walimkadhibisha. Fanajainahu, tukamuokoa yeye Nuhu, waman maahu, Na wale waliokuwa pamoja naye. Kuna watu wachache waliomwamini. Kwa hiyo yeye na wale waliokuwa pamoja na yeye kwenye imani yake waliomwamini, tulimuokoa yeye na watu wake filfulki, kwa kutumia merikebu, chombo kinachopita kwenye maji. Anisnail fulka biayunina wa wahyina, tulimwambia Nuhu, hebu tengeneza safina, chombo cha kupita kwenye maji, na chombo hicho utakijenga chini ya uangalizi wetu na maagizo yetu. Tutakupa sisi instruction, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Maana yeye ndo mtaalamu wa kwanza kutengeneza boti inayopita kwenye maji. Kabla yake yeye hapakuwa na hivyo vitu. Kwa hiyo kaambiwa, nitakupa maelekezo, fanya vipi vipi vipi, kila kitu alikuwa anaelekezwa. Faasarru wastamaru ala takdhibi Nuhin, watu wake waling'ang'ania msimamo wao vile vile, wakalinda mila na dasturi yao na dini yao, hawakutaka mabadiliko, na wakamkadhibisha mtume wao Nuhu kwenye yote aliyowaambia. Kwa hiyo wao walikuwa na dini yao na Nuhu wakamwacha na dini yake. Fanajainahu wa man ma'ahu, hatimaye tulimuokoa Nuhu na wale walioamini pamoja naye, minal mu'minina, katika waumini, fi safina, kwenye hiyo safina aliyoambiwa atengeneze. Qulna ihmil fiha min kullin zawjayn ithnaini wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu minhum. Tulimwambia baada ya kukamilika hiyo safina, sasa wewe Nuhu na watu wako mutaingia kwenye hii safina, lakini pamoja na nyinyi pita katika ardhi, tafuta kila kiumbe dume na jike uingize humo. Ihmil fiha, ingiza, beba kwenye safina hii, min kullin, kila kiumbe hai, zaujaini ithnaini, chukua wawili tu, dume na jike. Kwa hiyo ng'ombe waliopo leo walichukuliwa wawili tu, dume na jike, waje wazaane huko. Mbuzi waliopo leo walichukuliwa wawili tu, dume na jike. Na wanyama wengine hao wa porini, wa wapi, wadudu, alikuwa kapewa kazi atafute kila kiumbe dume na jike aingize kwenye safina, na walioamini katika wanadamu watu wake wakaingia humo. Kilichosalimika ni kilichokuwemo kwenye safina tu. Dunia yote Allah aliiflash, ilijaa maji na milima yote mirefu iliyopo juu ya dunia ilifunikwa na maji. Kwa hiyo hapakuwa na kiumbe aliyesalimika akabaki hai. Sasa wewe tena usije ukaniuliza, sasa hivyo viumbe vingine vilivyoteketezwa vilikuwa na dhambi gani? Allah hufanya atakalo kwa uwezo wake na hahojiwi na mtu, kaamua afanye hivyo. Waja'alnahum khalaifa fakadhabuhu fanajainahu wa man ma'ahu min alfulki, yani watu wake Nuhu walimkadhibisha mtume wao. Fa asarru wastamaru ala takdhibi, waling'ang'ania misimamo yao na wakaendelea kumkadhibisha Nuhun, mtume Nuhu alayhi salam. Fanajainahu wa man ma'ahu min almu'minina fi safina, tulimuokoa Nuhu na wale waliokuwa pamoja naye katika waumini kwa kuingia kwao kwenye safina. Waja'alnahum khalaifa, baada ya ardhi kuteketezwa vilivyopo juu yake, tukawafanya wao ndo waje waendeleze nafasi ya uhai baada ya kuangamizwa vilivyoangamizwa. Dunia ikabaki na viumbe wachache baada ya maji kumalizika kunyonywa na ardhi. Dunia ikabaki na viumbe wachache. Hawa ndo wakazaa wengine waliopo leo, binadamu, wanyama. Yani ja'alna man ma'ahu, tuliwajalia wale waliokuwa pamoja naye Nuhu minal mu'minina, katika waumini, sukanul ardi, tukawafanya wao ndio watu pekee wanaoishi juu ya ardhi.
Hata 100 hawafiki. Dunia lote ili, ardhi yote hii, watu 100 walikuwa hawafiki, na wakati kulikuwa kuna mamilioni ya watu au maelfu ya watu, wote waliangamizwa, wakabakia waliokuwemo kwenye safina. Jaalna man ma'ahu minal mu'minina, tuliwajalia wale waliokuwa pamoja na Nuhu kwenye safina katika waumini, sukanul ardi, wao ndo wakawa wanaishi katika ardhi hii. Wa khalafan minal gharaqi, wao ndo waliosalimika na kuzama maji. Wengine wote ulimwenguni Allah aliwateketeza. Waislamu walikuwa ndo hawa tu wachache, 100 hawafiki. Makafiri wote, wanaume, wanawake, wakubwa na watoto wao walizama. Wa aghraqna alladhina kadhabu biayatina, walisalimika hawa wachache waliokuwa pamoja na Nuhu kwenye safina. Wa aghraqna, na tukawazamisha maji, walikufa kwa kuzama maji. Alladhina kadhabu biayatina, waliobaki wote ambao walikuwa wanahubiriwa aya zetu wakazikadhibisha, wote wakateketea. Aghraqna almukadhibina, tuliwagharikisha waliokuwa wanamkadhibisha mtume, bitufani, kwa mafuriko makubwa hayo. Maji yalikuwa sio ya kawaida. Kayasifia Allah katika Suratul Qamar, anasema fafatahna abwaba samai bima'in munhamir, tuliifungulia milango ya juu ikawa inamwaga maji bila ya kipimo. Yani ukisema mvua si mvua, maji yanashuka tu. Wafajjarna al-arda uyunan, na ardhi tukaifungulia chemchem kila mahala, hata mahala ambamo kwa kawaida hamtoki maji, ilikuwa ina chemchem kila mahala, ardhi inatoa maji. Faltaqa almau ala amrin qad qudira, yakachanganyika yakakutana maji yanayomwagika kutoka juu na haya yanayozuka kutoka chini, ardhi yote ikafunikwa na maji. Ni jambo ambalo Allah alikuwa keshalikadiria. Fanzur, sasa wewe unayesimuliwa habari hizi, hebu zingatia vizuri, angalia kwa jicho lako la akili, jicho la moyoni. Fanzur kaifa kana aqibatul mundharin, angalia mwisho wa watu wabaya walioonywa wakapuuza ulikuwaje. Mundharin hawa ni watu wamepewa indhar, wameonywa si kwa siku moja, miaka mingi wanalinganiwa watu hawa, hawakubadilika hata sehemu ndogo. Sasa angalia hawa walioonywa wakapuuza, mwisho wao ulikuwaje? Mwisho wao wamekufa vibaya, wameteketezwa hapa ardhini na akhera wanaenda motoni milele. Unzur ya Muhammadun, hebu angalia ewe Muhammad, au angalia ewe unayesomewa maneno haya. Kaifa kana nihayatul mukadhibina lirusulihim, ulikuwaje mwisho wa watu ambao wamepelekewa mitume alafu wakawakadhibisha mitume wao, mwisho wao ulikuwaje? Sio hawa tu, soma na visa vya mitume wengine ambao umma zao ziliangamizwa. Soma kwa kina taarifa kamili, mitume walivyoanza, wakawabembeleza, wakawalingania kwa upole, wakawatukana, hawakujibu matusi, wameongea nao kwa lugha ya kiungwana, bado wakazidi jeuri, hatimaye Allah akaamua kuwaadhibu. Sasa angalia mwisho wa watu wanaoonywa wakapuuza unakuwaje? Unzur kaifa kana nihayatul mukadhibina lirusulihim, angalia unakuwaje mwisho wa watu wanaokadhibisha mitume wao. Walgharadhu, na makusudio ya aya hizi, tasliyatu lirasuli sallallahu alayhi wasallam, ni kumliwaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asione ugumu mkubwa wa kazi yake kuwa ni tatizo lake peke yake. Anaambiwa huu ndo utaratibu wa wanadamu hapa ardhini. Wanadamu wakishajiona wana pesa, wana maisha, wana madaraka, basi wao huwa hawasikii la kuambiwa. Maamuzi huwa yanatokana na akili zao, hawapendi kubadilika. Maana mtu ana pesa, we lofa, utampangiaje matumizi ya pesa zake alafu akuelewe? Sema kwa sababu wewe hujui pesa, ndo maana Umasikini ndo unakupelekesha. Mimi nafikiri wewe una wazimu, una akili vizuri. Atakwambia hivyo tu. Au mtu kakuzidi umri, we bado mdogo, sema we dogo unaniambia nini? Mimi nimeona jua mwanzo. Anachukulia ukubwa wake wa umri, kaja duniani mwanzo, basi yeye kila kitu anachokijua ni sahihi kuliko wewe, hakuelewi. Kasoma mtu ana mabanda, we umeishia hapo form 4, utamwambiaje na mtu ana digirii nyingi za vyuo vikuu vya kimataifa? Hakuelewi. Sasa haya ndiyo mambo ambayo yalikuwa yanajiri, na Mtume akaambiwa haya sio ya kwanza kwamba ndo umefanyiwa wewe, wenzako angalia yaliyowakuta na watu wao. Tasliyatan lirasuli sallallahu alaihi wasallam, maneno haya yalikuwa ni kiliwazo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tahdhiri likufari Maka. Na kwa upande wa pili maneno haya haya yalitumika yawe ni angalizo kwa wale makafiri wanaomkataa Mtume, wanaompinga Mtume. Wenzenu walifanya kosa kama hilo, hatimaye yakawafika haya. Sasa na nyinyi subirini muone matokeo yake. Walikuwa wanatahadharishwa makafiri wa Maka, an yahilla bihim ma halla bisabiqin, wawe makini yasije yakawafika yale yaliyowafika wenzao waliotangulia huko nyuma. Lakini na wao wakaenda mwendo ule ule mpaka na wao baadhi yao yakawafika yaliyowafika waliotangulia nyuma. Thumma ba'athna min ba'dihi rusulan ila qaumihim, kesha baada ya kuwaangamiza watu wa Nuh, adabu ilikuwepo kidogo, maana walioishi walikuwa wachache na wana dini moja na mtume wao alikuwepo pamoja nao. Kilichotokea wamekiona. Sasa mtu anayeshuhudia jambo kama hili alafu tena akawe kafiri, huyo tena anakuwa sie. Kwa hiyo waliookoka kwenye safina walikuwa wana kiongozi wao, mtume wao yuko nao. Kilichowafika wapinzani wamekishuhudia kwa macho yao, uwezo wa Allah ulivyokuwa. Kwa hiyo waliishi vizuri kidini na wanaye kiongozi, walifata utaratibu. Lakini siku zikiwa nyingi na wakiondoka hawa wasimamizi viongozi wa haki, wale wanaozaliwa huwa wanazaliwa wazuri na wabaya, na makafiri wanakuwemo, hatimaye mambo huharibika baadaye. Ndio hicho anachozungumza Allah. Thumma, kesha baada ya miaka mingi ya kuishi watu wakiwa na adabu zao kwa walichokiona, baathna min ba'dihi rusula, baada ya Nuhu tulishatuma mitume wengi wengine. Vizazi vilivyokuja huko walipoanza kupoteza mwelekeo, dini ikawa imedharauliwa, Allah akaweka utaratibu wake ule ule wa kuleta mitume. Baathna min ba'dihi, tulileta baada ya Nuhu miaka iliyofuata huko mbele, rusulan ila qaumihim, tulituma mitume wengi tukawapeleka kwa kaumu zao. Ai, maana yake arsalna min ba'di nuhin rusulan, baada ya Nuh tulishatuma mitume wengine wengi tu. Maana mitume ni wengi. Mtume wetu kaambiwa minhum man qasasnahum ilaika wa minhum man lam naqsusum alaika, kuna mitume tumekusimulia tukakutajia, kaja huyu kafanya hivi, kapata matatizo haya, watu wake wakamfanyia hivi, tukawaangamiza. Lakini kuna mitume wengine hakutajiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baada ya Nuhu Allah anasema kaleta mitume wengine wengi tu, ila qaumihim, akawatuma kwa watu wao. Yani maana yake Huda wa Saliha wa Luta wa Ibrahima wa Shuaiba, waliotajwa kutajiwa mtume wetu kwenye kitabu chetu hichi wamo. Baada ya Nuh kaja mtume Hud, na baada ya mtume Hud kaja mtume Saleh, na baada ya mtume Saleh kaja mtume Lut na Ibrahim na Shuaib. Miaka hupita, dini ikaharibika, Allah akaleta mtume mwingine kuja kuhuisha dini. Kwa hiyo kuna wengine wametajwa kama hawa na kuna wengine wala hawakutajwa kwenye vitabu vyetu. Fajauhum bilbayinati, Hawa mitume tunaowatuma kwa watu wao wanakuja wako full masinondo, hawaji na akili yao ya kichwa tu. Tunawapa vitabu vya muongozo. Kila mtume anapewa kitabu cha kuongozea watu wake. Yaani maana yake fajauhum bilbayinati, mitume wao huwa wanakuja na hoja na dalili, miujiza. Jauhum bilmu'jizati alwadihati, mitume wanakuja na miujiza inayoonyesha wametumwa kweli na Mungu mwenye uwezo wa kila kitu. Fama kanu liyuminu bima kadhabu bihi min qablu, lakini utaratibu ndio ule ule. Kila tunapomtuma mtume, mtume huja akawakuta watu wamejikita na mambo yao, wana nguvu kwenye mambo yao, kwenye tawala zao, hawataki mabadiliko, wanakadhibisha kama walivyokadhibisha wale wa nyuma. Taarifa wanazo kwamba walikuja kaumu fulani, wakaletewa mtume fulani, wakamkadhibisha, wakaangamizwa. Haya wanayakuta na wanasomewa, lakini kila wenye lao husema sio sie kama hao. Wanang'ang'ania lao, mtume wao wanampinga, halafu yanajiri yale yale. Kwa hiyo kila tunapotuma mtume akawajia na hoja za wazi, wale wanaopelekewa mtume msimamo wao huwa ni vile vile, wanakadhibisha kama walivyokadhibisha wenzao waliotangulia. Kwa hiyo thumma ba'athna min ba'dihi rusula, kisha baada ya Nuh tulituma baada yake mitume wengi, ila qaumihim, kwa watu wao. Fajauhum bilbayinati, na hawa mitume huwajia watu wao na hoja zilizowazi, miujiza, aya na mambo mengine. Fama kanu liyuminu, lakini hawawi wenye kuamini hawa wanaopelekewa mitume hawaamini bima kadhabu bihi min qablu, yale ambayo wenzao kabla yao waliyakadhibisha, na wao huwa wanayakadhibisha vile vile. Maadamu wana miungu yao mingi, wanasema tumewakuta wazazi wetu wanaabudia hivi, wazazi wetu sio wapumbavu, kwa hiyo walikuwa na akili zao timamu, tutaenzi dini ya wazazi wetu. Hichi unachotuambia cha Mungu mmoja hatukielewi. Yale walioyapinga wa zamani wakaangamizwa, na hawa wanaokuja baadaye wanayang'ang'ania vile vile mpaka na wao yawakute ya kuwakuta. Wanayakadhibisha yale ambayo na wenzao kabla yao waliyakadhibisha. Ma kanu liyusaddiqu bima jaatuhum bihi rusul, watu wanakuwa na utaratibu wa kuto kuyasadiki yale mawaidha wanayosomewa na mitume wao au watu waliowafuata mitume. Wana misimamo yao, wameipenda wenyewe, wanaienzi hiyo, wanayakataa yale wanayokuja nayo mitume. Walam yuzajirhum iqaba sabiqin, wala zile adhabu zilizowakuta watu wanazosomewa wenzenu waliangamizwa, haziwi kwao na msaada wa kwamba wawaidhike, wagombeke, waogope. Wanaambiwa wenzenu waliangamizwa hivi na hivi na hivi, inabakia kama ni hadithi tu, wao haiwaathiri chochote. Ipo kwenye maandiko, wenzenu waliangamizwa kwa adhabu hii, kosa lao ni kumkadhibisha mtume, lakini na wao wanamkadhibisha mtume wao, wala hawawaidhiki kwa kilichowakuta wenzao kabla yao. Ma kanu liyusaddiqu bima jaatuhum bihi rusul, wanakuwa hawayasadiki yale wanayokuja nayo mitume. Walam yuzajirhum iqaba sabiqin, wala haiwi ni fundisho kwao adhabu iliyowakuta wenzao waliotangulia. Hawaogopi kitu. Wanaposomewa watu wa sasa matokeo ya dhulma, na wanaonyeshwa na mifano fulani, kadhulumu hichi kwa watu wake akapata adhabu hii. Karuni kadhulumu hichi kwa watu wake, kazamishwa kwenye ardhi kavu haina tope, yeye na majumba yake na mali zake. Madhalimu wapo mpaka leo na hawakomi kufanya dhulma. Haiwatishi wao kuambiwa fulani aliangamizwa, hawatishiki. Kadhalika natbau ala qulubi almu'tadin, hii ndiyo dasturi.
Ya maisha haya ya duniani, dasturi ya watu huwa wakishakuwa na lao hawataki kubadilika. Kadhalika hivi ndivyo ilivyo, natbau ala qulubi lmutadin, huwa tunapiga mihuri, tunaweka alama hiyo, haifutiki haibadiliki kwenye nyoyo za watu wanaofanya inda. Maadam kaamua kukufuru, mimi sina habari na dini yenu wala sifuate kitabu chenu. Waqala alladhina kafaru, watu wanaokufuru huwa wanasema kwa maneno na vitendo, lan nu'mina bihadha alqur'ani wala billadhi baina yadayhi. Makafiri wa sasa wanasema lan nu'mina bihadha alqur'ani, hii Qur'ani inasema mengi lakini hatuiamini, hatuyaamini yaliyomo ndani ya hii Qur'ani. Wala billadhi baina yadayhi, wala hatuyaamini maneno ya hivyo vitabu vinavyoambiwa vimekuja kabla ya Qur'ani. Hapa sisi usituambie habari ya Taurati wala Injili wala Zaburi wala Qur'ani. Sisi hatuna dini bwana, tuna mambo yetu ya vyuo vikuu. Walau tara, lau ingelikuwa inawezekana sasa hivi weye kuona, idhi dhalimuna mawqufuna inda rabbihim, ile hali watakayokuja kuwa nayo madhalimu siku ambayo watakuwa wamesimamishwa mbele ya Mola wao. Yarji'u ba'dhuhum ila ba'dhin alqawla, watakuwa wanarejesheana maneno, walioongozwa wanasema na viongozi wanajibu. Waliosema viongozi yatakataliwa na walioongozwa, na wao wataweka sawa maelezo, watakuja kujibishana siku ya Kiyama. Walau tara idh dhalimuna mawqufuna inda rabbihim, lau ingelikuwa wewe uliye hai leo una uwezo wa kuona yatakayokuwa siku ambayo madhalimu wamesimamishwa mbele ya Mola wao. Yarji'u ba'dhuhum ila ba'dhin alqawl, wanarejesheana maneno. Kivipi? Yaqulu alladhina stud'ifu lilladhina istakbaru, wale walioongozwa watawachongea viongozi wao siku hiyo mbele ya Allah. Watasema walioongozwa, laula antum lakunna mu'minin, kama si nyinyi viongozi wetu kule duniani, wallahi sisi ilikuwa tuwe waumini. Maana yake kikwazo ni nyinyi, nyinyi ndo mlotupoteza. Tulikuheshimuni, tulitii amri zenu, tulitumika kwa taratibu zenu, kumbe tumemkosea Mola wetu Rahmani. Kosa hilo limetugharimu, leo tumekuwa watu wa motoni. Kama si nyinyi viongozi, wallahi sisi tulikuwa watu wema, tungelikuwa waumini. Qala alladhina istakbaru lilladhina stud'ifu, wakubwa hawatokubali kuchongewa siku hiyo. Watasema wakubwa viongozi kujibu maneno yaliyosemwa na wale wafuasi wao, raia wao waliowaajiri kazi. Anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, munatufitinisha leo katika mazingira magumu kama haya, kwani sisi kwenye uongozi wetu duniani ndio tuliokuzulieni nyinyi na uongofu ulipokujieni. Tulikwambieni sisi msimuamini Mola wenu, tulikwambieni sisi msifanye ibada zenu, sisi tulikulazimisheni mufanye maasi. Bal kuntum mujrimin, sio sababu, msituchongee, lakini usahihi ni kwamba nyewe wenyewe mlikuwa wakoseaji. Yale makosa nyewe wenyewe mlikuwa mnayapenda. Hatujakwambieni sisi muasi Mungu wenu, hatujakwambieni sisi muache ibada, hatujakwambieni sisi mukipe kipaumbele kitu kisichokuwa cha dini. Hatujafanya hivyo. Waqala alladhina stud'ifu lilladhina istakbaru, upande wa pili walioongozwa na wao hatoridhika, watasema maneno kuwaambia wale wakubwa wao, bal makru llaili wan nahari, hata kama hamkusema maneno ya wazi kwamba mkufuruni Mungu na tuabudieni sisi, kwenye uongozi wenu mlikuwa mnatufanyia vitimbi vya usiku na mchana. Amri yenu kwa watu wengine ni sheria, maagizo yenu yalikuwa yanahitaji utekelezwaji, na sisi lazima tutekeleze.
Bal makru laili wan nahari, mlikuwa mnatufanyia vitimbi usiku na mchana. Idh ta'murunana an nushrika billahi wa naj'ala lahu andada, mlikuwa mnatuamrisha mambo ambayo tukiyafanya tunamshirikisha Allah, tukiyatekeleza maagizo yenu yanaleta maana ya kwamba Mungu sio peke yake wa kuabudiwa, tukaabudia na miungu mingine. Hapo ndo mlipotukosesha. Wa asarru nadamata lamma ra'au al'adhab, lakini wote walioongoza na walioongozwa wote weshatoka maamuzi, nyote motoni, aliyeburuza na aliyeburuzwa. Kwa nini ukakubali kuburuzwa? Wote mnaenda mahala pamoja. Wa asarru nadamata lamma ra'au al'adhab, watasirisha majuto katika nafsi zao walioongoza na walioongozwa wakati watakapoiona adhabu. Waja'alna al-aghlala fi anaqi alladhina kafaru, tutaweka makongwa kwenye shingo za makafiri. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, kwani mnafikiri watalipwa zaidi ya kile ambacho duniani walifanya? Hawaonewi, hawazidishiwi makosa, watakwenda kulipwa kwa uadilifu kwa mujibu wa kile ambacho duniani walifanya. Kwa hiyo hapa Allah anasema haya, hii tabia ya watu kuishi kufanya makosa ni tabia endelevu kwa sababu ya maumbile ya binadamu. Binadamu anafahamishwa ukweli uko hapa na anauelewa, lakini yeye huchagua mazoea. Kile alichokizoea anasema siwezi kuacha, na hiyo anadumu nacho mpaka mauti yanamkuta huko. Kadhalika natbau ala qulubi almu'tadin, hivi ndivyo tunavyopiga mihuri kwenye nyoyo za watu wanaochupa mipaka. Tunamwekea mtu kiumbe wetu utaratibu, lakini haridhiki nao. Huwa kuna utaratibu mwingine keshauzoea, anaupenda zaidi huo kuliko ule wa kwetu. Kwa hiyo huuacha wa Mungu, humuona kama yuko mbali, ana mambo yake huko bwana, asituingilie kati, sisi tuna mambo yetu yanayotuweka mjini. Kwa hiyo wewe fanya yako ya kukuweka mjini, lakini halafu mwisho hapa unaondoka unaenda huko huko, haya hayafai. Lakini moyo ushapigwa muhuri, wewe unaenda na mazoea, mambo yako ulioyazoea ya mjini, halafu umri unamalizika. Ukimaliza muda unakokwenda unakuta vitu tofauti na vile ulivyokuwa umeng'ang'ania. Kadhalika hii ndo inakuwa dasturi, ndo utaratibu. Nakhtimu ala qulubi almujawizina alhadda, huwa tunaweka seal, tunaweka muhuri kwenye nyoyo za watu wanaokiuka taratibu zetu. Kuchupa mpaka, maana Allah kakuwekea utaratibu, wewe unaukataa, unaenda na utaratibu mwingine. Sasa ukienda na utaratibu mwingine huo ule uzoea wewe, yeye hautaki. Mambo yote utakayoyafanya kwenye utaratibu huu huku hayahesabiwi mbele ya Mungu kuwa ni ibada, huwezi kupata thawabu huko. Kwa hiyo siku zikimalizika, ukenda kwa Mola wako, yote uliyoyafanya ndani ya muda ulioishi yanakuwa hayana uzito, yote yatakuwa useless, hayana faida. Kwa hiyo ukichupa mpaka ukakataa kufata taratibu za Allah Muumba, Allah hukuwekea alama, huyu sio wangu. Na kama anakukataa kuwa yeye wewe sio wake, yote uliyoyafanya nje na utaratibu wa dini hayakubaliwi mbele ya Allah. Wewe unasema ni Muislamu wa kuzaliwa, lakini unaishi kisiasa, mila yako ya Uyahudi au ya Ukristo au ya upagani kabisa, mambo yako ya ovyo ovyo, ulichoamrishwa hufanyi, ulichokatazwa unakipenda, huwezi kuacha, mpaka muda unamalizika, unaondoka, hukufata utaratibu sahihi kwenye maisha yako. Kwa hiyo kadhalika nakhtimu ala qulubi almujawizina alhadda fil kufri watakdhibi walinadi, watu wote ambao wanakiuka mipaka wakaacha utaratibu wa dini yetu, wakawa wanafanya fujo kwenye ukafiri, wanakadhibisha yale ya haki wanayoambiwa kwenye dini, na wanafanya inda katika kuyakataa kwao, tunawalipa hivyo. Kutokana na muda, inshallah tutaweka kwenye aya hii, ila narudia mara moja tafsiri ya neno kwa neno.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Watlu alaihim nabaa Nuhin, ewe Muhammad wasomee watu wako habari ya Nuh. Idh qala liqaumihi, alipowaambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri biayati llahi, ikiwa mnaliona ni jambo kubwa kwenu mimi kuishi na nyinyi na nikawa katika kuishi kwangu nanyi nawakumbusha kwa aya za Allah, kama hili kwenu ni kubwa, fa ala Allahi tawakkaltu, eleweni mimi ninamtegemea Mola wangu, anavyoniambia ndivyo nitakavyofanya, sitoacha kwa kukuridhisheni nyie. Fa ala Allahi tawakkaltu, kwa Allah nimetegemea. Sasa nyinyi kama mna maamuzi dhidi yangu fanyeni. Faajmi'u amrakum wa shurakaakum, jumuikeni, ungeni nguvu yenu nyinyi na miungu yenu. Thumma la yakun amrukum alaykum ghumma, halafu msijifiche mambo yenu, msiyafanye kizani, msiniogope, pangeni mambo yenu halafu tekelezeni mipango yenu. Thumma qdu ilayya, halafu nihukumuni, amueni mnachotaka kunifanya, nilicho nacho mimi siwachi, na nikiendelea kukifanya nyinyi ninawakera. Kwa hiyo hebu amueni, nihukumuni, wala tunziruni, wala msinicheleweshe, fanyeni haraka muniondoe, mubakie salama na mambo yenu na dunia yenu. Fa in tawallaitum, kama mtakataa haya ninayowanasihi, fama saaltukum min ajrin, si kwa sababu nimekuombeni ujira, hamtaki wenyewe tu. Ninayowanasihi ni bure kabisa, hayana kiingilio, hayana gharama. In ajriya illa ala Allah, mimi sitotaka kwenu chochote, kwa sababu kazi ninayoifanya atakayenilipa ni Allah, ndiye aliyenituma kazi. Wa umirtu an akuna minal muslimin, na mimi nimeamrishwa niwe wa mbele katika walionyenyekea. Haya ninayokuamrisheni nyinyi mufanye, mimi natakiwa niamrishike kwanza. Fakadhabuhu, lakini watu wake Nuhu walimkadhibisha. Fanajainahu wa man ma'ahu, tukamuokoa Nuhu na waliokuwa pamoja naye. Fil fulki, katika chombo kinachopita kwenye maji. Wajaalnahum khalaifa, tukawafanya wao ndio walioendeleza maisha baada ya kuangamizwa walio wengi. Wao wakarithi nafasi ile, wakawa ndio wanaoendeleza maisha kwenye ulimwengu huu. Wa aghraqna alladhina kadhabu biayatina, tuliwazamisha maji wote watu wa zama hizo waliozikadhibisha aya zetu. Fanzur kaifa kana aqibatul mundharin, angalia basi ulikuwaje mwisho wa watu walioonywa wakapuuza. Thumma ba'athna min ba'dihi rusula, halafu tulituma baada ya Nuhu mitume wengi, ila qaumihim, kwa watu wao. Fajauhum bilbayinati, na mitume hao waliwajia watu wao wakiwa na hoja za wazi. Fama kanu liyuminu bima kadhabu bihi min qablu, hao waliopelekewa mitume baada yake hawakuwa ni wenye kuyaamini yale ambayo waliyakadhibisha wenzao waliopita kabla. Wale wa mwanzo waliyakadhibisha na hawa wa sasa wanayakadhibisha vile vile, kama hawajasomewa taarifa za wenzao. Wale waliyachukia na waliopo sasa wanayachukia vile vile mambo ya Allah. Kadhalika natba'u ala qulubi almu'tadin, hivi ndivyo tunavyopiga mihuri kwenye nyoyo za watu wanaochupa mipaka. Tunaweka hapo kwenye aya 73, 74 tutakuja kuondoka nayo kwenye darsa ijayo. Tunaishia 74 leo, 75 ndio tutakuja kuanzia kwenye darsa ijayo inshallah. Wallahu a'lamu wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahyai minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.